Simame kwa miguu yako. Asante Roho Mtakatifu kwa uweza wako. Asante Bwana kwa nguvu yako na mamlaka yako. Hebu uingie katika ulimwengu wa roho ili uweze kuachiliwa. Nataka tuombe maombi haya. Tasema maneno haya ambayo nitakayokuwa ninasema mimi siku hii ya leo kwa ajili ya maisha yangu, kwa jina la Yesu. Mahali hapa niliposimama ni kwenye madhabahu yako Mungu, kwa jina la Yesu Kristo ninaingia katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya toba. Miaka mingi yamkini nimeishi katika hali ya kutumikishwa na madhabahu ya miungu na madhabahu ya mizimu, mizimu ya babu, mizimu ya ukoo. Miaka mingi imenitumikisha. Leo ninakuja mbele zako kwa ajili ya maisha yangu. Iko hati ya mashtaka iliyoandikwa katika maisha yangu ili mimi nisiweze kuvuka. Leo ninakuja mbele zako, ninakuhitaji wewe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifuta hati ya mashtaka iliyoandikwa kwenye maisha yangu inayompa shetani uhalali wa kunizuia kwenye madhabahu ya miungu, kwenye madhabahu ya mapepo, kwenye madhabahu ya kuzimu. Leo hii ikiwa nimesimama mbele zako Mungu, ninaifuta hiyo hati ya mashtaka kupitia damu ya Yesu Kristo. Hati ya mashtaka ya shetani kwenye maisha yangu, kwenye njia zangu, kwenye ulimwengu wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye asili ya kuzaliwa kwangu, hati ya mashtaka ya aina yeyote leo ninaifuta kwa damu ya Yesu. Ninaondoa uhalali wa sheria ya aina yeyote, iwe ni ya dhambi, iwe ni ya mauti, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya kuzuiliwa. Leo ninaondoa sheria hiyo kwa damu ya Yesu, iwe ni kwa njia ya ndoto, kwa jina la Yesu. Kiini cha aina yote cha madhabahu ya miungu kutoka kuzimu, leo ninafuta kwa damu ya Yesu. Leo hii jina langu lililounganishwa na madhabahu ya kuzimu, ya miungu, miungu ya babu, miungu ya ukoo, leo hii ninaliondoa jina langu kwenye madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Naliondoa jina langu mahali popote nilipounganishwa, leo ninaliondoa. Iwe ni jina langu nilipewa la kurithi, leo hii ninaliondoa jina langu kwenye madhabahu hizo kwa jina la Yesu. Kupitia jina la Yesu niko mbele zako kwa ajili ya maisha yangu. Mahali popote kuliko na mfano wangu, kuliko na sura yangu, leo hii ninajiondoa huko kwa jina la Yesu. Ninashusha moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu, moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, wa madhabahu ya mizimu, wa madhabahu ya magonjwa, wa madhabahu inayonizuia, leo hii ninashusha moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa Roho Mtakatifu, uangamize, uangamize, uangamize kila aina ya walinzi, walinzi wa kipepo, walinzi wa kichawi, leo hii waangamie mahali popote walipo, walioshikilia maisha yangu, walioshikilia familia yangu, walioshikilia ndugu zangu, walioshikilia maisha yangu, walioshikilia ulimwengu wa mahitaji. Moto wa damu ya Yesu.
La Yesu, wanaolinda madhabahu za kuzimu zisivunjike, wanaozuia madhabahu ya miungu ya mapepo iliyoshikilia maisha yangu isivunjike. Leo hii walinzi hao waangamie kwa jina la Yesu, kupitia damu ya Yesu. Ninajiunganisha mimi mwenyewe na ndugu zangu na watoto wangu kwa jina la Yesu. Najiunganisha kwenye agano la Ibrahimu na Isaka na Yakobo kupitia damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Kwa jina la Yesu najiunganisha nafsi yangu, mwili wangu, roho yangu kuomba katika eneo la kitovu. Wakati mwingine inawezekana kuwa wakati ulipozaliwa kitovu chako kilichukuliwa, inawezekana kilizikwa mahali fulani, na kilipochukuliwa wewe ukaunganishwa, ukakabidhiwa kwenye madhabahu ya miungu, ukakabidhiwa kwenye mizimu yenu, ukakabidhiwa kwenye hizo roho ambazo zinazokufuatilia. Sema maneno haya, sema: E Mungu, sawasawa na Ezekieli 16 umesema, ewe nawe mwanadamu, asili ya kuzaliwa kwako yatoka wapi? Mama yako alikuwa nani? Baba yako alikuwa nani? Siku ile ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Leo hii ikiwa nimeweka mkono wangu kwenye tumbo langu, leo hii ninajitenga na muunganiko wa mapepo, wa magonjwa, wa umaskini, wa kushindwa, wa kutokuwa na mpenyo kwenye maisha yangu kutokana na asili ya kuzaliwa kwangu. Kwa jina la Yesu, leo hii kila nguvu iliyo na uhalali katika maisha yangu kutokana na kitovu changu kilichochukuliwa wakati nikiwa mtoto mdogo, leo ninakata huo muunganiko, nakata muunganiko wa mapepo, wa majini, wa mizimu, wa mitambiko. Ninakata muunganiko, nakata muunganiko wa aina yoyote unaotokana na kitovu changu kilichochukuliwa. Leo ninakata, leo ninakata kwa jina la Yesu. Ninatangaza kisasi cha Bwana dhidi ya wachawi, dhidi ya madhabahu za mapepo, za shetani, za mizimu. Natangaza kisasi cha Bwana kwenye maisha yangu dhidi ya nguvu ya aina yoyote iliyokamata kitovu changu mahali popote kilipo kitovu changu, iwe ni kule kijijini, kule nilikotokea. Leo hii ninakata, ninakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza kisasi cha Bwana dhidi ya madhabahu za shetani, dhidi ya viti vya enzi vya shetani, dhidi ya sadaka za kafara zilizotolewa kwenye madhabahu, iwe ni kwa njia ya kumwaga damu, iwe ni kwa njia ya kutamkiwa maneno mabaya, sadaka za kuzimu leo ninaziharibu kwa jina la Yesu. Moto wa kuzimu unaokula mafanikio yangu, unaokula nafsi yangu, leo nina uzima kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninavunja kila aina ya madhabahu iliyonishikilia, iliyonikamata, inayotawala maisha yangu.
Nitataja aina ya madhabahu, wewe utakuwa unasema naivunja kwa jina la Yesu Kristo. Na mimi nitakuwa ninataja moja baada ya nyingine. Madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kuzimu, madhabahu ya wachawi, madhabahu ya kutokuongezeka, madhabahu ya kutokusoma, madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya kutokuoa, madhabahu ya umaskini, madhabahu ya uzinzi, madhabahu ya kukataliwa, madhabahu ya madeni, madhabahu iliyojengwa kuzimu, madhabahu iliyojengwa baharini, madhabahu iliyojengwa kaskazini na kusini, madhabahu iliyojengwa mashariki na magharibi, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya mizimu. Asante Roho Mtakatifu. Hebu pata dakika 2 ya kutamka, unavunja madhabahu. Taja aina yeyote ya madhabahu ambayo unaojisikia katika moyo wako kwamba nenda katika ulimwengu wa roho, vunja hiyo madhabahu, iwe ni ya umaskini, iwe ni ya kukataliwa, iwe ni ya kutokuongezeka. Vunja kwa dakika chache na Mungu ashuke kwa ajili yako. Kutesa, inayokutumikisha, inayoharibu maisha yako, madhabahu ya magonjwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kantarabasi, kwa jina la Yesu Kristo. Uliyekaa kwenye miguu, nakuvuta kwa jina la Yesu. Madhabahu iliyokushikilia naivuta kwa jina la Yesu. Naivuta hiyo madhabahu, naivuta hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu ya magonjwa, Wote akawaambia, kusanyikeni niwaambie, niwatamkie. Nami nikiwa nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu, ninatamka kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12 utakuwa ni mwaka wa neema kwako. Kwa jina la Yesu Kristo ninatamka baraka za Bwana zikufate. Baraka za Ibrahimu ziwe juu yako. Baraka za mjini na mashambani ziwe juu yako. Baraka za uzao wa tumbo lako ziwe juu yako. Baraka za chombo cha unga ziwe juu yako. Baraka za unapoingia katika malango ya nyumba yako na kutoka, baraka hizo ziwe juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza ya kuwa baraka iliyoamriwa na Mungu ije kwako. Hakuna wa kuzuia. Baraka kwenye kila ufunguapo na kila ufanyapo kazi za mikono yako, baraka hizo ziwe juu yako, ziwe kwenye mikono yako. Baraka za nchi ziwe juu yako. Baraka za kuwekwa kuwa, za kufanyika kuwa taifa ziwe juu yako. Baraka za kuwafanya mataifa ya dunia wakuone ya kuwa wewe ni mtu pekee ziwe juu yako. Baraka za wingi wa uheri ziwe juu yako. Baraka za kufunuliwa hazina za mbinguni ziwe juu yako. Baraka za kukopesha mataifa ziwe juu yako. Baraka ya kuwa kichwa iwe juu yako. Baraka ya kukaa salama iwe juu yako. Baraka ya vitu vya thamani iwe juu yako. Baraka ya vitu vilivyo bora iwe juu yako. Baraka ya miezi yote katika mwaka huu 2017 iwe juu yako. Baraka za katika wiki zote katika mwaka huu 2017 ziwe juu yako. Baraka ije juu ya kichwa chako. Nataka tufanye maombi ya kujiunganisha na madhabahu ya Mungu. Kama una sadaka yako, sema kama utaona ni vyema maombi haya ya kujiunganisha na madhabahu ya Mungu utayafanya kupitia sadaka pia, lakini sio lazima. Nisema jana kwenye redio kwamba sisi sio kama wale mitume na manabii, sisi ni tofauti, tunamjua Mungu wa kweli. Manake kwamba usifungwe kama hauna sadaka, usije ukaipunguza imani yako kwamba Mungu hatajibu. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili na ni Mungu ambaye anayetenda kwa ajili ya watu wake wote. Nataka tufanye hili zoezi. Wakati unapokuja nitakuwa ninaomba pamoja nawe, na wakati unapoleta sadaka yako utakuwa unaomba, unatamka maneno ambayo mimi nitakuwa ninayatamka, na hiyo sadaka naomba uiweke juu ya madhabahu, ndio chombo chetu. Yesu Kristo. Shika bahasha yako na sadaka yako na useme maneno haya. Sema, E Mungu, ninakuja mbele zako. Wewe unaniona, wewe unanifahamu. Kwa jina la Yesu Kristo, niko mbele zako siku hii ya leo. Mkono huu nilioshika mahitaji haya ni mkono wa kiungu ambao hakika chochote nilichoandika katika bahasha hii, ninaomba Mungu ukapate kufungua macho yako. Haya ndiyo mahitaji ninayoyahitaji katika maisha yangu katika mwaka huu 2017. Kwa Jina la Yesu Kristo, mahitaji haya niliyoyashika kwa mkono wangu mimi mwenyewe leo hii ninatambua sawasawa na neno lako katika kitabu cha Waefeso ile sura ya 3 na mstari wa kwanza mpaka wa 6, Paulo alisema, iko siri niliyoigundua ya kuwa mataifa ni warisi pamoja na Israeli. Iko siri ambayo Paulo alinena, alisema, na leo hii nimetambua katika siri hiyo mimi ni mrisi pamoja na Israeli, ni mrisi wa baraka za Ibrahimu, wa baraka za Israeli, wa baraka za Isaka, wa baraka za Yakobo kwenye maisha yangu. Na leo hii ninayo mahitaji ambayo ni malengo katika mwaka huu 2017. Mungu, ninaomba ukapate kunikumbuka, ukapate kushuka mwenyewe. Kila kitu kilicho kizuri ninachokiona, iwe nimekiona kwa miaka mingi, kipo kwa ajili yangu, kimewekwa kwa ajili yangu, iwe ni mafanikio ya kiroho na kimwili, yamewekwa kwa ajili yangu kwa jina la Yesu. Nami leo hii niko mbele zako kwa ajili ya kujiunganisha na madhabahu yako, na madhabahu yako, nikiwa nimeshika mahitaji yangu niliyoyaandika kwa mkono wangu mwenyewe na nikayaweka kwenye bahasha. Mungu, ninakuita siku ya leo upate kushuka na uwezo wako na nguvu zako katika jina la Yesu. Paulo alisema iko siri ya kuwa mataifa ni warisi pamoja na Israeli, ni warisi pamoja na Israeli. Nami leo hii ninasimama katika neno hili kwa ajili ya kurisi baraka zangu, mafanikio yangu kwa jina la Yesu. Sawa sana neno lako katika Ezekieli 47 mstari wa kwanza mpaka wa 6, neno lako Mungu linasema yule mtu alitoka akiwa na uzi mkononi mwake, akaanza kupima mafanikio yake, na alipopima mito ya baraka ikamiminika kuanzia kwenye miguu, ikapanda kwenye magoti, ikapanda kwenye kiuno, baadaye ikawa baraka kubwa. Nami leo hii ninajiunganisha na madhabahu yako kwa uwezo wako, kwa nguvu zako, ushuke mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii kwa mahitaji haya niliyoyaandika nikayaweka kwenye bahasha, neno lako linasema hakuna jambo lisilowezekana, yote kwako yanawezekana. Ninaamini katika mwaka huu 2017 nitafanikiwa katika haya niliyoyaandika kwa uweza wako, kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, katika miezi yote ninatamka baraka sawa sawa na neno lako. Umesema tutamke baraka, nami ninatamka ya kuwa mwaka huu utakuwa ni mwaka wa baraka, utakuwa ni mwaka wa neema, utakuwa ni mwaka wa maongezeko, utakuwa ni mwaka wa kibali. Kwa jina la Yesu ninatamka katika namba 7, namba ya kinabii. Huu ni mwaka wa kinabii uliokubaliwa kwa ajili ya mafanikio, kwa ajili ya maongezeko, kwa ajili ya ushindi wangu, kwa jina la Yesu. Huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Ninatangaza kwa kinywa changu mwenyewe.
Ya kuwa mwaka huu 2017 utakuwa ni mwaka wa baraka katika kusafiri kwangu, iwe ni Jumatatu mpaka Jumapili, katika wiki zote ninajiunganisha na madhabahu yako. Leo hii mahitaji yote niliyoyaandika nayaunganisha na madhabahu yako. Neno lako Mungu linasema mapazia matano yaliunganishwa hili na hili, baadaye mengine matano yakaunganishwa hili na hili. Leo hii ninajiunganisha na baraka zangu, najiunganisha na baraka zangu, najiunganisha na madhabahu yako. Leo hii najiunganisha na madhabahu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. 2017 ninaichukua namba ya kinabii, namba 7, namba ya kustarehe, namba ya ukamilifu, sawa sawa na Isaya 58 mstari wa 13 mpaka wa 14. Ni siku ya kinabii kwa jina la Yesu. Leo hii ninageuka na kujiunganisha na madhabahu ya Mungu aliye hai. Leo yangu yatakuwa ni maisha ya furaha, ni maisha matakatifu, yatakuwa ni maisha yenye heshima, yenye kufanikishwa, yenye kuinuliwa, yenye kurisishwa urithi wa Yakobo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Sawa sawa na Isaya 56 mstari wa 6 mpaka wa 12, umesema kesho yangu itakuwa nzuri kuliko leo, na zaidi sana ninaamini leo hii nimejiunganisha na madhabahu yako, nitaanza kuishi katika kiwango cha mpenyo kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninajiunganisha na madhabahu. Ukiwa umeinua mkono wako, ninaomba. Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Yakobo. Paulo mwenyewe aliliandikia kanisa la Efeso akasema, iko siri niliyoigundua ya kuwa hiyo siri hawakuwahi kufunuliwa vizazi vya aina yote ambavyo vimekuwepo, na siri hiyo ni ya kuwa mataifa ni warisi pamoja na sisi. Paulo aliandika ya kuwa iko siri ya kuwa wewe ni mrithi pamoja na Israeli, pamoja na taifa la Israeli. Wewe ni mrithi wa baraka za Ibrahimu na Isaka na Yakobo kwenye maisha yako. Ukiwa umeinua mkono wako huu ambao ulioandika, ulioshika mahitaji yako hayo, kwa jina la Yesu Kristo ninatamka mwachilio katika maisha yako kwa uwezo wa Mungu. Yote uliyoyaandika hayo, sawasawa na kitabu cha Ezekieli, sawasawa na kitabu cha Isaya, sawasawa na kitabu cha Wafalme, yote uliyoyaandika hayo, na Mungu akiwa anaona, na Roho Mtakatifu anaona, na Yesu Kristo mwenyewe anaona, utatu wa Mungu naona, yote hayo uliyoandika Mungu akayafanikishe kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, Mungu akakufanikishe kuyafikia mahitaji yako yote uliyoyaandika. Iwe unataka kujenga nyumba, unataka kununua gari, unataka Mungu akupe mwenzi wako wa maisha, Mungu akakufanikishe katika hayo. Iwe biashara yako unapata, unataka ikue, Mungu akakufanikishe katika hayo. Iwe unataka madeni yaondoke, Mungu akakufanikishe katika hayo. Kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Mathayo, ombeni nanyi mtapewa. Ukiomba mkate unapewa mkate, ukiomba samaki unapewa samaki. Mungu akupe sawa na haja ya moyo wako. Mungu akutendee sawa Mahitaji hayo, na kama Bwana aishivyo, ninakutangazia ya kuwa mwaka wa 2017 hakika Mungu atakutendea yote uliyoandika kwenye bahasha hiyo. Rabas. Bwana wa majeshi, angalia watu wako, bahasha hizi ambazo ziko katika nyumba yako siku ya leo, iwe hawa ambao wanaotusikiliza kwa njia ya redio, iwe hawa ambao wameshindwa kufika, lakini bahasha zao za mahitaji waliandika. Mungu, ninaomba ukapate kuwahudumia, ukapate kuwatendea kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninakuombea neema ya Mungu iwe juu yako unapoondoka mahali hapa. Kuanzia leo hii unaondoka ukiwa umeunganishwa na madhabahu ya Mungu aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo, na mahitaji yako yote uliyoyaandika, ninatamka ya kuwa yote yameunganishwa na madhabahu ya Mungu.